Tumeanza ziara yetu Kigamboni, tumetembelea eneo ambalo ndio meli ambazo ni kubwa zinashusha mafuta katika kina kirefu, haziwezi kusogea hapa. Tumeona utaratibu unaotumika kwa ajili ya kuteremsha mafuta pale. Tumeona kuna boya na kuna mabomba yanapita chini kwa ajili ya kuleta mafuta nchi kavu. Tumefanya ziara hii baada ya kupata taarifa na inayohusiana na changamoto za kiusalama katika uteremshaji wa mafuta na mabomba ya mafuta. Taarifa tulizonazo ni kwamba kuna jitihada au kuna hujuma zinafanyika kwa baadhi ya wananchi wasioaminifu, wanatoboa mabomba haya, lile bomba ambalo linapita chini ya maji na kuunganisha mabomba yao, wanafanya wizi wa mafuta. Kwa ni kitendo ambacho si cha kizalendo, ni kitendo cha ulafi, ni kitendo cha ufisadi, ni kitendo cha uhujumu uchumi, kwa sababu unapotoboa haya mabomba ya mafuta, na tunaona pale kuna mafuta ya diesel, tumekuta pale meli kubwa inateremsha. Kwanza unafanya hujuma kwa wale walioleta mafuta, kwa sababu unafanya wizi, kwa hiyo hawapati kiwango cha mafuta ambacho wameleta. Lakini pili, unakosesha mapato ya serikali kwa sababu unafanya wizi kwa mafuta ambayo hayalipiwi kodi. Tatu, unasababisha changamoto ya upatikanaji mafuta katika nchi kwa sababu unaiba mafuta yale na hatujui kama unauza ndani ya nchi au unapeleka nchi nyingine, na ubora wa mafuta yenyewe ambayo umeyatoa katika utaratibu usio rasmi. Lakini nne, unahatarisha maisha ya wananchi kwa sababu unafanya uchafuzi wa mazingira. Yale mafuta yanatawanyika katika bahari, yanatawanyika katika fukwe zetu, ambazo unaona sasa hivi utalii ni sehemu ya chanzo kikubwa cha mapato ya nchi. Kwanza wananchi wenyewe wanafika katika fukwe kufurahia, lakini tunawekeza sana, ni eneo ambazo tunawekeza, kuna mahoteli na wageni wanatoka nchi nyingine kuja pale. Lakini mbaya zaidi ni pale ambapo unafanya utaratibu wa kutoboa bomba lile la chuma, bomba kubwa. Ule utaratibu wa kutoboa ni utaratibu ambao sio rasmi, ni wa ovyo, unaweza kusababisha milipuko. Mlipuko ule ukahatarisha maisha ya wakazi wa jiji lote la Dar es Salaam. Unahatarisha maisha yako mwenyewe, lakini unahatarisha na maisha ya watu wengine kwa ajili tu ya ulafi wako. Kwa hiyo tumefika pale, tumeona jinsi kazi ile inavyofanyika, tumeona bomba lile ambalo liko ndani ya maji, na watu hawa kwa kweli ni magaidi wa aina yake, kwa sababu unaenda ndani ya maji unatoboa, na inakuwa ni vigumu sana kwa wakati wote kuweza kugundua, kwa sababu anaenda kuunganisha chini ya maji lile bomba anayotoboa. Sasa mimi nichukue nafasi hii kwanza niwapongeze mamlaka ya bandari, kwa sababu tumepata taarifa sio tu wanafanya patrol kwa kushirikiana na vyombo vya dola, lakini vile vile wanafanya ulinzi shirikishi. Lakini kubwa ambalo limetufariji, wako katika hatua za mwisho za kununua mfumo ambao utaweza kuonyesha pale hujuma inapofanyika katika bomba lile, basi utatoa taarifa na wahusika na vyombo vya dola, vyombo vya ulinzi na usalama vitafika pale kwa wakati. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana. Lakini vile vile niweze kuhakikishia wawekezaji, serikali inawathamini, tunathamini mchango wao na waendelee kufanya biashara. Serikali tunafanya wajibu wetu kuhakikisha kwamba mali yao na usalama wao unakuwa salama. Lakini vile vile niwahakikishie wakazi wa Dar es Salaam, hasa maeneo ya jirani ya Kigamboni na maeneo mengine, kwamba tunawathamini sana. Serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ni serikali ya wananchi, ni serikali ya watumishi waliowekwa na wananchi. Tunafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba mnaendelea kuwa salama. Nitoe onyo, kuiba mafuta, kutoboa mabomba baharini au jirani na mitambo yetu hii ni swala hatari, ni swala hatarishi linalohatarisha usalama na uhai wa wananchi wetu.
Kwa hiyo natoa onyo waache mara moja. Huu ni uhujumu uchumi, huu ni jitihada za kuangamiza wengine kwa makusudi, na sisi hatutakubali. Tutachukua hatua kali.